Hatimaye wamewasili nyumbani baada ya ngoja ngoja ya miezi kadhaa nchini Uchina. Na baada ya kutoka kwenye ndege ikawabidi wakaguliwe vilivyo kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini. Licha ya kufika nchini baada ya serikali kutoa ndege hii kuwasafirisha, kilikuwa kibarua kigumu kwa wengi wao kulipa nauli ya shilingi 80,000 hivi, bila kusahau gharama ya kujikarantini wafikapo nchini kwa siku 14 zijazo. Na kama wengi wao wanavyokariri, maisha nchini Uchina hayakuwa mepesi, kinyume na jinsi ubalozi wa Kenya unavyosisitiza.
I've been to China for the last 5 years. I did not go there for business. I went there as a teacher, like majority of the Kenyans who have been stuck there. The only schools which have resumed are colleges, universities, and high schools. Only those ones.
Do you look forward to going back to teach again?
No, no, no. I want to be home.
Do you look back to going back?
No, I cannot go back.
So we were just there depending on maybe well-wishers sometimes to give us food. So we were just staying in our houses, not doing anything.
Wengine hata walilala nje baada ya kukosa namna, kama huyu kwa jina Muthoni akiwa na mwanawe. Ila baada ya kuhangaika alikuwa miongoni mwa 10 waliolipiwa nauli ya ndege na gavana wa Nairobi Mike Sonko. Baada ya kuruhusiwa kuondoka uwanja wa ndege, mabasi yaliyowabeba yakaondoka moja baada ya nyingine, huku kila mmoja akielekea atakapojikarantini kwa siku 14 zijazo. Wakiwemo 10 hawa ambao walifululiza hadi kwenye hoteli hii waliolipiwa na gavana wa Nairobi Mike Sonko kwa majuma mawili yajayo.
I'm one of the people who are able to be evacuated or brought back from China by His Excellency Governor Sonko. And I want to take this opportunity to say my heartfelt thanks and gratitude to him, for he has done a lot for us.
Mimi ni mmoja wa wenye walikuanga China, wenye Governor Mike Sonko amekubali kusaidia kutoka China mpaka hapa kwenye tumefika kwa hoteli. Ni yeye kila kitu ametufanyia na tumeshukuru sana sana juu tumepitia mengi huko. Tungetaka kufika nyumbani lakini hatukuanga na pesa.
Sonko, you were kind enough to pay for us our air flight and also pay for us our quarantine. We are so very grateful because it's been a very hard time for us.
Kuteseka kwa Wakenya nchini Uchina ni suala ambalo lilikemewa mno. Hata hivyo, baada ya kufika ni afueni, huku wakitarajia kupatana na wapendwa wao baada ya kujikarantini kwa siku 14. Kenya ni miongoni mwa mataifa ya Afrika yaliyoanza shughuli ya kuwasafirisha raia wake kutoka katika mataifa ya nje kwa hofu ya usalama wao. Jimmy Mbogo, K24 Weekendi.